Bwana asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya 4. Timotheo wa pili. Kumbuka tunashughulika na roho zinazochelewesha. Na jana tumeanza kuangalia msingi na sasa tunaanza kuondoka. Fungua kile kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wa 7. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ni maneno ya Mtume Paulo anapozungumza na Timotheo. Anamwambia, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Ajenda ya haya mazungumzo baina ya Mtume Paulo na Timotheo ni Mtume Paulo anataka kumsaidia Timotheo kujua siri ya mafanikio yake. Amefanikiwaje? Amewezaje? Imetokeaje? Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa ndio ajenda hasa ya mazungumzo. Na anazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza analolizungumza, anazungumza namna alivyopigana. Anazungumza namna alivyopigana. Anasema nimevipiga vita sio vya kawaida, vita vizuri. Watu wengi sana wanapigana vita lakini hawapigani vita vizuri. Tunakwenda sawa? Na moja ya kitu ambacho unahitaji kumwomba Mungu ni Mungu akusaidie kupigana vita vizuri. Jina la Yesu litukuzwe. Na hauwezi ukapigana usipojua unapigana kwa ajili ya nini. Lazima pia ujue unapigana kwa ajili ya nini. Kwa anamweleza, anamwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri. Vita nilivyopigana vimenisaidia kumaliza mwendo. Maana yake nini? Hakuna kumaliza mwendo kirahisi rahisi. Bwana asifiwe sana. Kwa cha kwanza lazima ujue mwendo ulionao unaotakiwa kuumaliza. Na ukishaujua mwendo ulionao unaotakiwa kuumaliza, ujue kabisa huwezi kuumaliza kiurahisi. Shetani hajalala usingizi kiasi hicho. Akuache tu wewe unafanikiwa tu, vitu vyako vinaenda tu, kwani ni mjomba wako huyo? Mpaka akuache wewe mambo yako yanaenda tu, yanatokea tu. Unapanga mipango inafanikiwa tu. Unaamka asubuhi unaweka malengo yanatokea tu. Shetani hawezi kukuacha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti Januari imetokea, umeweka malengo yako ya mwaka, alafu tu yanatokea Disemba unamshukuru Mungu. Unafikiri ni nyepesi hivyo? Sio nyepesi namna hiyo. Kwamba unapanga mipango ya kifamilia alafu inatokea tu automatically tu kama vile we ni malaika. Hakunaga hiyo kitu. Bwana asifiwe. Huku duniani tunapigana vita. Yesu alisema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Mimi peke yangu ndo nimeushinda ulimwengu. Hakuna mwingine ameshinda. Na wewe ukitaka kushinda lazima ushinde ndani yangu. Kwa hiyo unataka kufanikiwa lazima ufanikiwe ndani ya Kristo. Unataka kushinda lazima ushinde ndani ya Kristo. Huwezi kushinda mwenyewe, huwezi kufanikiwa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa wakati anamuelezea Timotheo, nataka upate kidogo picha ya haya mazungumzo. Cha kwanza anataka Timotheo ajue amefanikiwa. Kwa anaposema mwendo nimeumaliza, maana yake nimefanikiwa. Na moja ya kitu kinachonifurahisha, anaongea haya maneno akiwa hai, sio akiwa amekufa. Sio historia ya marehemu kwamba marehemu alimaliza mwendo. Bwana asifiwe sana. Anazungumza aliyemaliza mwendo mwenyewe. Anazo shuhuda, ana vitu vya kumueleza mwenyewe. Usione hii biashara imefika level hii, mwanangu, nilipita hapa na hapa na hapa. Usione hii familia imefika hapa, tulikutana na 1, 2, 3.
Usione jinsi ambavyo hii kampuni imeenda, tulikutana na 1, 2, 3. Usione jinsi ambavyo hili jina limeendelea kuwepo, kulikuwa na misukosuko hii na hii na hii, na Bwana akanipa neema ya kuifanikiwa kusimamia hivyo vitu vyote, na mwisho wa siku unaona jinsi nilivyo, sijafa, lakini kila kitu kiko sawa na nimeshakasimisha kila kitu, na wala usitegemee kwamba nitajutia chochote, maana mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Ushuhuda wako, ushuhuda wako, ushuhuda wako ukasimuliwe ukiwa hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakazungumze habari zako ukiwa hai. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hiyo kitu lazima iwe ni kiu ndani ya moyo wako, kwamba Bwana Yesu, natamani shuhuda zangu zisemwe nikiwepo. Inawezekana. Mbona iliwezekana kwa Mtume Paulo. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini nataka tuangalie konsani yake kubwa ni mwendo nimeumaliza. Mwendo nimeumaliza. Mwendo ni nini? Mwendo ni lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtu. Mungu ameweka nini ndani yako? Mungu ameweka nini ndani yako? Ameweka nini ndani yako kwa ajili ya familia? Ameweka nini ndani yako kwa ajili ya kanisa? Ameweka nini ndani yako kwa ajili ya taifa? Ameweka nini ndani yako kwa ajili ya mtaa? Ameweka nini ndani yako kwa ajili ya bara la Afrika? Ameweka nini ndani yako kwa ajili ya dunia? Mungu ameweka nini ndani yako? Alimwambia Yeremia, hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Ndio purpose, ndio kusudi. Tunaenda sawa? Yule alifanywa kuwa nabii wa mataifa. Wewe kuna kitu Mungu alikufanya uwe, na hicho kitu ndio unachotakiwa kukisimamia, ndio unachotakiwa kukitafuta. Kwa hiyo kama ukijui, ukitafuta. Bwana asifiwe. Kama unakijua ujue kabisa kina upinzani. Kama unakijua ujue kabisa kina upinzani, kwamba shetani hawezi kukiacha kirahisi rahisi. Lazima ujue namna ya kupigana vita ili ulichokibeba kifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo roho za kuchelewesha zinapoanzaga kufanya kazi, kwa sababu zifuatazo. Shetani hawezi kuondoa unabii wa Yeremia, hawezi. Hata afanyeje, hawezi kuondoa unabii wake. Ila nini atakachoweza kufanya? Kumchelewesha. Nini atakachoweza kufanya? Kumpiga vita. Nini atakachoweza kufanya? Kuhakikisha hawi na amani, hawi na raha, hawi na furaha. Ya, huko kote atahangaika, huko kote, lakini kuondoa hiyo hawezi. Maana ndio sababu Yeremia yuko wapi? Ndio sababu Yeremia yuko duniani. Hajatoka kwenye lile tumbo la mama yake. Mungu alishamfanya kuwa nabii. Mungu alishampa nafasi kwa wafalme. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana unamwona Mungu akisema usiogope kwa ajili ya hao, niko pamoja nawe nikuokoe. Maana yake alikuwa anamsaidia kisaikolojia kujua atakutana na watakao kuwa wanapingana na kitu kilichoko wapi ndani yake. Atakutana nao. Kwa hiyo sasa usiogope kwa ajili ya hao. Alafu anakuja anamwambia tena. Anamwambia Yeremia, mabaya yatakuja, yatatoka huko kaskazini. Yatakuja. Unajua hiki kitu ni muhimu sana. Hebu angalia kile kitabu cha Yeremia. Tuangalie vitu vichache pale. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya kwanza ule mstari. Yeremia sura ya kwanza. Unaposoma kwenye ule mstari wa 4 tunaona neno la Bwana linijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo amewekwa. Alafu Yeremia akaanza kukataa. Mungu akamwambia hauna haja ya kukataa. Ndio sababu uko duniani. Usiseme wewe ni mtoto, ndio sababu uko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Huku duniani hawaji watu ambao hawana shughuli ya kufanya. Ukiona huko duniani ujue una kazi. Ukiona hauna kazi ujue kabisa shetani anaweza akakupepeta kama ngano. Kwa sababu duniani wanakuja wenye kazi. Na kazi ya huyo mtu ikiisha, huyo mtu anafanya nini? Anaondoka. Kwa kila unayemuona duniani ana kazi. Awe anafanya kazi kwenye ufalme wa Mungu au awe anafanya kazi kwenye ufalme wa giza, lakini anayo kazi. Na ndio maana maandiko yanasema hata wabaya katika siku ya ubaya wao. Kwa hiyo hata wabaya nao wako kazini. Kwa hiyo usije ukaishi kizembe.
Mwema yuko kazini, mbaya yuko kazini. Wote tuko kazini. Bwana asifiwe sana. Yuko anayeripoti kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, yuko anayeripoti kwenye madhabahu ya kuzimu. Wote wanaripoti. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini sana. Kama wewe hauripoti kwa Mungu wako, wenzako wanaripoti kwa miungu yao. Kama wewe hauabudu kwa Mungu wako, wenzako wanaabudu kwenye miungu yao. Kama wewe hautoi sadaka kwa Mungu wako, wenzako wanatoa sadaka kwenye miungu yao. Hapa duniani tuna watu wa aina mbili tu. Mmoja yuko upande wa madhabahu ya Mungu aliye hai, mmoja yuko kwenye madhabahu ya giza. Lakini wote wanaishi na wote wana kazi. Na wote wakimaliza kazi wanaondoka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa Mungu anapomsemesha Yeremia, anamwambia kwenye ule mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao. Wakina nani? Wanaoripoti kwenye madhabahu za adui. Hakuna namna kusudi ulilolibeba halitakutana na hao, maana wapo. Kwa anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Alafu Mungu anaendelea kumweleza, anamwambia, ukiendelea mstari wa 9 anasema, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Nimetia maneno yangu, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kumbuka, kwenye mdomo wako kuna baraka, kuna laana. Kwenye mdomo wako unaweza ukaumba, kwenye mdomo wako unaweza ukaua, ukauisha, unaweza ukafisha, unaweza ukakuza mdomo wako. Bwana asifiwe. Mungu anasema nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako. Maana yake nimeachilia roho. There is a spirit in your mouth. Kuna roho kwenye mdomo wako. Na ndio maana ukiona mdomo wako unaongea vitu vibaya, unahitaji kukimbia kwenye madhabahu ya Mungu na kuutakasa. Jina la Yesu libarikiwe. Haijalishi ni kwa hasira, haijalishi ni kwa namna gani, cha msingi uliongea kitu kibaya. Ukishagundua uliongea kitu kibaya, kimbia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, takasa kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako ni silaha. Bwana asifiwe sana. Tena ni silaha ya maangamizi. Silaha ya maangamizi ya mtoto wa Mungu ni mdomo. Ogopa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Ogopa hicho kinywa. Ni Mungu ndiye aliyesema hiyo kitu. Alimwambia hivi, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Ni kama nimeweka mabomu kwenye kinywa chako. Nimetia maneno. Kumbuka, neno huua, neno huisha. Afu hilo neno ndo limewekwa kwenye nini? Kwenye kinywa. Kwa hiyo ina maana kinywa kinaweza kikaua, kinywa kinaweza kikauisha. Kwa anapomwambia nimetia maneno yangu kinywani mwako, maanake kwa kinywa chako naweza kuua, kwa kinywa chako naweza kuuisha. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Lina nguvu. Maanake kwenye kinywa cha mtu inaweza ikatoka nguvu kwenye kinywa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Anasema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilicho. Kwa hiyo kinywa chako kama kimetiwa neno la Mungu, kinaweza kikaumba vitu, kinaweza kikazalisha vitu, kinaweza kikasababisha vitu kutokea. Sasa anamueleza, anamwambia nimeweka, anasema nimetia maneno yangu, nimetia maneno yangu, nimetia maneno yangu wapi? Kinywani. Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini ukianzia pale nyuma, anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, kwenye mstari wa 9. Anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa, akanigusa kinywa changu. Akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Leo Bwana Yesu akaguse kinywa chako. Kikaanze kuwa silaha ya maangamizi. Kikaanze kuangusha miamba na milima. Kinywa chako kisitumike na madhabahu za adui. Kisitumike na madhabahu za giza. Moja ya kitu ambacho shetani yuko smart sana, waga anatuwai kwenye kinywa. Vinywa vingi sana vinatawaliwa na madhabahu za giza, havitawaliwi na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kumbuka, kinywa ni silaha ya ajabu, ni silaha ya hatari. Kuna mtu asipoongea kila kitu kinakuwa shwari. Ngoja aongee.
Kuna maeneo mtu asiposema kuna amani. Akisema tu amani inaondoka. Nenda kafuatilie utajua mwenyewe. Yaani kuna mtu akinyamaza wiki nzima pana amani wiki nzima. Kuna mtu akisema wiki nzima watu wanahama. Kwa nini? Kafungua kinywa. Kafungua kinywa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akakitumia kinywa chako kuleta faida kwenye ufalme wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo alianza kwa kusema, Biblia inasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo. Nimekuweka leo, sio kesho. Sio kesho kutwa. Siku zote Mungu ni Mungu wa leo. Tunaenda sawa? Na ndio maana unaona maandiko yakisema wakati uliokubalika ni sasa. Jina la Yesu litukuzwe. Na Mungu alimwambia Yeremia, alisema nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme. Nimekuweka kwa ajili ya nini? Kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Ndio kusudi nililoliweka ndani yako. Unang'oa nini? Unabomoa nini? Unaharibu nini? Unaangamiza nini? Kazi za ufalme wa adui ambazo zimeinuka kinyume changu. Ndio kitu Mungu anachozungumza. Ndio sababu ya wewe Yeremia kuja. Unisaidie kung'oa, unisaidie kubomoa, unisaidie kuharibu, unisaidie kuangamiza vitu ambavyo sio vya kwangu, vitu ambavyo mimi sivitaki. Nimekuweka leo unisaidie kujenga, unisaidie kupanda kitu. Na kwa hiyo kuna mtu umeletwa duniani, kazi yako ni kujenga tu, kazi yako ni kupanda tu, na siku moja vinatakiwa vije vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nikupe swali jepesi ambalo unaweza ukajiuliza, alafu utaelewa ninachosema. Sisi tumekaa hapa, tuna semina leo jioni hapa. Tuko sawa? Unamjua aliyenunuaga hiki kiwanja? Bwana asifiwe. Alikuwa nani? Ilikuwa kamati ipi? Mwenyekiti wake alikuwa nani? Walikuwa wamewaza nini? Ulikuwa mwaka gani? Na je, huyo mtu yupo? Hayo ni maswali mepesi tu ya kujiuliza. Kwa hiyo Mungu alipomleta huyu mtu duniani, alimleta kwa ajili ya kuhakikisha anajenga kitu, anapanda kitu fulani ambacho hata yeye atakapokuwa hayupo kitaendelea kuota, kitaendelea kuwa na matokeo. Na usije ukafikiri walipofanya hicho kitu walifanya kwa urahisi, wala usije ukafikiri kilikuwa chepesi, wala usije ukawaza namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nini ninachotaka uone, hata wewe kuna vitu Mungu ameweka ndani yako ambavyo kuna siku vizazi vinatakiwa vije viseme alikuwepo. Alikuwepo yule baba, alikuwepo yule mama, alikuwepo, alifanya kitu fulani, kama Yesu atakuwa hajarudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Wanaofuatilia wasomi wakubwa duniani wanaitwa philosophers, wanaitwa wanazuoni. Dunia haisomi vitu vipya, wasomi wanajua. Ukiona mtu ameenda chuoni, haendi kutafuta kitu kipya. Shule ambayo watu wengi wanasoma, wanasoma mawazo ya watu waliokufa, wanasoma vitu vya waliokufa, waliolala. Ndio maana hawa watu wanaheshima kweli, hata makaburi yao yanaheshima. Kwa nini? Kwa sababu kila siku ukiona mtu yuko chuoni anafanya research, sijui anafanya kitu gani, ni anafuatilia habari za waliolala, anafuatilia habari za waliokufa. Ukisikia mtu anaitwa Plato, Plato yupo. Ukisikia mtu anaitwa Aristotle, yupo. Unasoma Archimedes Principle, yuko wapi? Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma theory of flotation, Unahangaika, unasoma, unafuatilia. Umeshawahi kujiuliza kwa nini tunahangaika na mawazo ya waliokufa? Kwa nini hatuhangaiki na mawazo ya walio hai? Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Okay. Mbona kwenye Biblia tunajua wako hai? Hao watumishi wa Mungu wapo hai. Lakini huku duniani hawapo. Kwa tunaposoma habari za Yeremia hayupo, lakini tunajua yuko hai. Tunaposoma habari za Isaya hayupo, hatuko naye hapa, lakini yupo hai. Nini ninachotaka kukuonyesha? Dunia inaendeshwa na waliolala. Halo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukija kanisani unasoma manabii waliolala, unasoma mitume waliolala, unasoma kazi zao, unasoma shuhuda zao, namna Mungu alivyotembea pamoja nao. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua. Kila unachokiishi wewe walikiishi wengine. Kila unachokifanya wewe walikifanya wengine. Kila hatua unayoiendea wewe waliiendea wengine. Na ndio maana unaposoma unatiwa moyo, unaposoma unatiwa nguvu, unaimarishwa, unaendelea mbele. Kwa hiyo hakuna kitu kipya huku duniani. Tuko sawa? Kwa hiyo unachohitaji ni kitu kimoja tu: Mungu, nini umeweka ndani yangu ambacho kitakuwa msaada kwa wanaokuja? Nini umeweka ndani yangu ambacho watakaposikia wanaokuja wataelewa? Kwa sababu nisikilize, kila mtu Mungu anayemleta duniani kamfanya kuwa hatua ya anayekuja. Kila mtu Mungu anayemleta duniani ni ngazi ya anayekuja. Kila mtu Mungu aliyemleta duniani, huyu ni mawazo, ni matokeo ya mtu anayekuja. Wewe usiposimama kwenye zamu, usiposimama kwenye nafasi, unamchelewesha anayekuja. Maana hatajua mahali pa kuanzia, hatajua aanzie wapi, hatajua kitu cha kufanya. Na ndio maana kasome Biblia yako vizuri. Unaona Biblia inasema mtu mwema huacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Tafsiri nyepesi ni nini? Unatakiwa kuacha urithi kwa wajukuu. Okay. Kwa nini wajukuu wasitafute vya kwao? Maana ni rahisi kujitetea kwamba kila mtu apambane na hali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kibibilia, sio kibibilia. Kibibilia hakuna kupambana na hali yako. Kibibilia unatakiwa umshukuru Mungu kwa sababu babu alitokea. Kibibilia unatakiwa umshukuru Mungu kwa sababu bibi alikuwepo. Kwamba bana, msinione ninavyoishi hivi ni bibi yangu. Msinione ninavyoishi hivi ni babu yangu. Kwa kweli Mungu amrehemu huko mahali aliko. Yule mama alipambana, yule baba alipambana sana. Ndio Mungu anataka tutembee na shuhuda za watu hivyo. Tunakwenda sawa? Okay. Kwa hiyo kama bibi alifeli, kama babu alifeli, automatically wajukuu wamefanya nini? Wamefeli. Natamani uelewe hiki kitu. Ili unajua mara nyingi tunapoomba tunaomba kwa ajili yetu. Na mara nyingi tunapopambana tunapambana kwa ajili yetu. Mungu hajakuleta duniani ufanye kitu chochote kwa ajili yako. Hii kitu ukikielewa kitakusaidia sana. Na ndio maana ulipokuja duniani umekuta kila kitu umeandaliwa. Haujachagua chochote, haujaamua chochote. Hivi unafikiri unaishi maisha yako? Uishi maisha yako. Usije ukajidanganya. Mungu hajampa mwanadamu uhuru. Hajampa ili mwanadamu awe mnyenyekevu. Haukuchagua saa ya kuja duniani, ulichaguliwa. Haukuchagua familia ya kutokea, ulichaguliwa. Haukuchagua jina, ulikuta tu unaitwa Tuntufye. Unapenda upendi, ndio jina lako, ndio jina lako. Ulijikuta tu huyo ndio mama yako, unamtaka humtaki. Ulijikuta tu huyo ndio baba yako, ulikuta tu Mbena, Mkinga. Yaani ungeambiwa uchague, huenda ungekataa hilo kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulijikuta tu ghafla Mtanzania, ulijikuta tu mwanamke, mwanaume. Kuna watu wangeambiwa wabadilishe, wangebadilisha. Mimi nakueleza ukweli, nakueleza ukweli. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini Mungu akasema no choice, hakuna kuchagua, hakuna kuchagua.
Ukajikuta tu mweusi, mweupe. Wangeambiwa wachague, mchungaji. Kuna watu hawataki. Kuna mtu amejikuta tu mnene, lakini anatamani kuwa mwembamba. Acha kula unavyojua wewe, hamna kukonda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu mwili wake uko hivyo. Yuko hivyo. Na kuna huyu mwembamba anakula sahani mbili, hakuna kinachotokea. Hakuna kinachotokea. Anajitahidi, anajitahidi, anajaribisha, mimi nitanenepa lini? Anakuta yuko hivyo. Yuko hivyo. Hakuna kitu ulichagua. Hakuna kitu ulichagua. Na ndio maana hata siku moja usije ukamkufuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Na jinsi ulivyo wewe ni baraka. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu huku duniani hawapendi watu weupe, wanataka weusi. Kwa hiyo wewe ni baraka kwa huyo mtu. Kuna watu huku duniani hawataki weupe, wanataka weusi. Kwa hiyo wewe ni baraka kwa huyo mtu. Kuna watu huku duniani wanataka watu wembamba. Kwa hiyo wewe ni baraka. Kwa hiyo jinsi ulivyo wewe ni majibu. Na uwezo ukawa jibu kila mahali. Uwezo ukawa jibu kila mahali. Na usitafute kuwa jibu kila mahali. Maana utafeli. Wewe ni majibu mahali fulani. Mahali ambapo Mungu amekuweka, hapo wewe ndio majibu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu kuelewa kwamba hakuna kitu chochote ambacho ulichagua huku duniani. Hamna. Unaenda pale dukani unajidanganya unachagua nguo, huchagui. Unachagua zilizochaguliwa. Kwa hiyo wanakuambia ziko hizi. Ziko hizi. Wameshakutengenezea. Wameshakufanyia maamuzi. Chukua mojawapo kati ya hizo. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu unachagua wewe. Hakuna kitu unachagua wewe. Kila kitu unakuta umetengenezewa. Kila kitu umetengenezewa. Mabasi ni haya, panda unalotaka. Magari ni haya, panda unalotaka. Design ni hizi, aina ni hizi. Tunakwenda sawa? Kwa duniani hakunaga kuchagua kitu. Huwezi kuchagua chochote. Lakini mbaya zaidi, hata siku ya kuondoka hutachagua. Yaani kufumba na kufumbua utajikuta huko dunia nyingine. Kama utakutana na malaika mwema sana, ataanza kukutambulisha, bana, huku ni sio kule ulikokuweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ghafla utaanza kuuliza niko wapi? Ukiona tu umeanza kuuliza niko wapi, ujue tayari uko dunia nyingine. Uko kwenye ulimwengu mwingine. Na ukiona mpaka una nafasi ya kuuliza, ujue uko mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe. Hautachagua unaondokaje. Hautachagua. Ila utakuta tu tayari umeondoka. Hautachagua nguo ya kuondoka nayo. Hautachagua staili ya kuondokea. Kila kitu utafanyiwa na mtu mwingine. Kwa maisha ya mwanadamu, kila kitu anafanyiwa na mtu mwingine. Mungu ndo kaseti hivyo. Kila kitu unafanyiwa na mwingine, kila kitu unafanyiwa na mwingine, kila kitu unafanyiwa na mwingine. Kwa hiyo usije hata siku moja ukafikiri una kitu cha tofauti sana. No choice. Na Mungu alifanya hivyo makusudi kwa sababu anamjua mwanadamu alivyomtengeneza. Unajua, kwa mujibu wa namna Mungu alivyotutengeneza, Biblia inasema mwanadamu alitengenezwa mdogo punde kuliko Mungu. Yaani ndani ya mwanadamu kuna uungu. Kuna uungu. Kwa hiyo ukimkosea tu ukampa kufanya maamuzi. Kawaulize wale wenzetu waliamua wakasema tunajenga mnara tunafika mbinguni. Usifanye mchezo na mwanadamu. Mwanadamu ana kitu cha ajabu sana. Wewe fikiria mtu anataka kufika mbinguni. Na kule mbinguni wakawatazama wakasema hawa tusipowazuia hawa. Tusipowazuia hawa tunaweza tukaona maajabu. Kwa sababu kuna vitu tumeweka ndani yao. Kuna vitu tumeweka ndani yao. Sasa kule mbinguni sasa tufanyeje sasa? Lazima tuwa block. Tunawa block vipi? Tuwavurugie lugha. Ambao wako floor ya 6 Waongee lugha tofauti na floor ya tano. Ambao wako floor ya nne waongee lugha tofauti na walioko floor ya tatu. Walioko floor ya tatu waongee lugha tofauti na walioko floor ya kwanza. Walioko floor ya nane waongee tofauti na ile walioko floor ya 10. Kwa hiyo wakiongea lugha tofauti, hii biashara imeisha. Wakasema basi. Zikamwagwa lugha pale. Kichina, Kijapani, Kibena, Kisafwa, Kinyakyusa. Leta mchanga, mtu analeta mwiko. Kwa mmoja anaongea Kichina, mmoja anaongea Kipale. Unaweza ukaelewa. Mmoja anaongea Kinyakyusa, mmoja anaongea Kiingereza. Wakakasirikiana. Sasa sijui kama hawakupigana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini mwanadamu amewekewa kitu fulani ambacho lazima Mungu alikuwa anatakiwa kukicontrol. Mungu alisema hapana, we have to control. Tusipo control hiki kitu huku ndani kitatuletea shida. Lazima tukicontrol. Kwa mwanadamu akawa controlled. Na ndio maana akafuatilia kwenye kitabu cha Mwanzo waliishi miaka mingi. Ogopa mtu anaishi miaka 900. Unaishije miaka 900? Bwana asifiwe sana. Na bado mtu ana nguvu zake, anafanya vitu vyake. Mungu akasema tukiwapa miaka mingi hivi hawa, wewe fikiria ujue unaweza kuishi miaka 900. Hivi tutakwambia nini? Ukiona miaka imepunguzwa ni discipline tunapewa. Wanajaribu kukucontrol uwe na nidhamu. Yaani ujue thamani ya kile kidogo ulichopewa. Ujue thamani ya kile kidogo ulicho nacho. Mtu ajue ataishi miaka 200, huyo mtu utamsemesha kweli? Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa nini nilichotaka uone? Nilichotaka uone ni hiki kwamba hakuna namna Mungu amekupa choice. Mungu hajakupa choice. Mungu kafunga hiyo milango ya wewe kujiamulia chochote unachotaka. Hiyo milango Mungu kaifunga. Anataka kila kitu sasa utafute kutoka kwake. Na moja ya kitu ambacho nataka ukielewe, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka ili ujenge na kupanda. Kwa unapokuweka huku duniani, kazi yako ni kuhakikisha unalifahamu kusudi la Mungu, unafahamu sababu kwa nini upo. Kwa sababu unatakiwa kujenga vitu ambavyo vitakutwa na vizazi na vizazi. Unatakiwa kupanda vitu ambavyo hata wewe ukiondoka vitaendelea kuishi. Na ndio maana nilikupa ule mfano kwamba mtu mwema anaacha urithi kwa watoto na kwa watoto wa watoto wake. Sio urithi wa vitu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hasara mojawapo tulionayo ni ya waliotutangulia. Kuna shida unakutana nayo kwa sababu ya aliyetangulia mbele yako. Kuna matatizo unakutana nayo kwa sababu ya aliyetangulia mbele yako. Kuna machozi unalia kwa sababu ya aliyetangulia mbele yako. Kuna ugumu uko nao kwa sababu tu ya aliyetangulia mbele yako. Kama aliyetangulia mbele yako angekuwa na macho ya kuona, nataka nikuhakikishie wote mnaofuata nyuma mngeona. Kama aliyetangulia mbele yako angekuwa na masikio ya kusikia, wote mnaofuata nyuma mngesikia.